Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Mtika Sport. Karibu tuweze kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Siku ya jana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports ilitambulisha jezi rasmi inayokwenda kutumika katika michuano ya kimataifa inayokwenda kuanza Februari 11 mwaka huu, ambako wataanza ugenini dhidi ya Horoya Athletic ya pale nchini Guinea. Hapa ninakutaka kujuza mambo machache ambayo yalitokea katika uzinduzi wa jezi hizo za kimataifa ambazo wanakwenda kuzitumia. Jambo la kwanza ambalo lilikosha mioyo ya watu na kuvutia kabisa ilikuwa ni namna ya uwasilishaji wa jezi ya kimataifa uwanjani au ukumbini pale ambapo walikuwa wakizindua jezi hiyo ya kimataifa, ambapo jezi iliweza kuvushwa kama ambavyo unaiona kwa kutumia mashine kwa kutumia mashine ya drone ama kitu tunachokiita lift. Ni jambo la kwanza ambalo lilikuwa linaweza kuvutia, kama unavyoweza kuona meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally akipokea jezi hiyo ambayo inaonekana ni ya kuvutia na very impressive kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Jambo la pili ambalo liliweza kutokea katika uzinduzi wa jezi hii ni impression kutoka kwenye ukumbi au kwenye viwanja vya mazoezi, nikimaanisha gym, ambako wachezaji wakina Sakho, Aishi Manula walikuwa wakifanya fanya kama ishu kama kupasha hivi, alafu baadaye akaonekana Jean Baleke pamoja na Mohamed Hussein wakija na bango fulani hivi amazing ambalo limebeba jezi tatu za wekundu wa Msimbazi, jezi ya nyeupe, jezi yenye rangi ya blue ambayo ndo jezi yenye vibe kuliko zote, alafu pia na jezi ya tatu ya nyekundu. Jambo la tatu lilikuwa la kuvutia ni utambulisho wa jezi hizo kwa kupitia kauli mbiu inayosema Simba ni wengi zaidi ya 50% katika nchi ya Tanzania, na ikiwa ni nchi inaongoza kwa kuwa na simba wengi zaidi ulimwenguni. Ni jambo la tatu ambalo lilivutia katika uzinduzi wa jezi hizo za kimataifa za wekundu wa Msimbazi. Jambo la nne lilovutia katika uzinduzi wa jezi za kimataifa wekundu wa Msimbazi ni pamoja na uwakilishi wa bodi ya utalii nchini, ambapo waliwakilishwa na kiongozi kutoka bodi ya utalii, ambapo walisema kushirikiana na Simba itasaidia kutangaza utalii wa Tanzania, ambapo ni maneno yake alikuwa ni Bernard Mtatiro ambaye ni mwakilishi kutoka bodi ya utalii. Lakini kwa upande wake mwenyekiti wa klabu ya Simba alisema anamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu kuendelea kutangaza nchi yetu, na aliwaomba wapenzi wanachama kuendelea kuiombea timu ifanye vizuri kwenye kazi iliyo mbele yao. Lakini pia alipongeza kampuni ya Vunja Bei kwa kutengeneza jezi nzuri. Lakini jambo la mwisho ambalo alimalizia nalo Ahmed Ally ni alisema kwamba wanakwenda kuzindua jezi ya kimataifa ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na wamepata baraka zote kutoka kwa mdhamini mkuu kampuni ya Mbet. Nikukumbushe tu jezi hizi zitaanza kuuzwa Februari 15 mwaka huu, ambapo kwa taarifa zilizoko chini ya kapeti ni kwamba bado hazijaweza kuwasilishwa nchini, na zitakapofika basi mwana Simba mpenzi na mwanachama yoyote ule unaweza kwenda kujipatia jezi hii kwa shilingi 35,000 tu. Nikusii tuzidi kukaa hapa tupeane taarifa, tetesi za usajili pamoja na habari kemkem kutoka ndani na nje ya Tanzania.